Aiye,
Wasafi Records.
olelelelele, alfajiri imefika.
Mbili, tatu, twende.
Habarini za saizi mabibi na mabwana, mimi naitwa Martha Kawishe, afisa habari manispaa ya Kinondoni. Leo manispaa ya Kinondoni imeamua kutembelea wale vijana wajasiriamali ambao iliwawezesha kwa namna moja ama nyingine kujikwamua kiuchumi. Wako waliojiunga na kilimo cha mboga mboga, wako waliojiunga na vitu vingine, lakini sisi tunalenga kuelekea Nane Nane. Kuelekea Nane Nane kuna wale ambao wamepata faida kidogo, kwa hiyo tumewafuata watuambie moja mbili tatu walizozifanya kufikia hapa. Leo tumekuja Mbweni Mpiji, kata ya Mbweni, tunakwenda kukutana na mjasiriamali mkulima aliyejihusisha na mboga mboga, anaitwa John Malekela. Yeye ana haya ya kutuambia, tumsikilize kwa makini, tujifunze, tuone changamoto, tuone na njia ambazo anatumia kuzitatua. Karibuni sana.
Asante. Mimi naitwa John Malekela, ninajishughulisha na kilimo cha bustani ya mboga mboga pamoja na matunda kidogo.
Ilikuwaje ukafikia maamuzi ya kujishughulisha na mboga mboga na matunda?
Ni katika hali tu ya kutafuta namna ya kujiajiri mwenyewe, na baada ya kuona kwamba kilimo cha bustani kina soko na tunaweza kupata wateja na tukapata hela, hivyo nilianza kufanya kazi ya bustani.
Manispaa ya Kinondoni ilikuwezeshaje kufikia hatua hii?
Imeniwezesha kwa mambo mengi, hasa ni upande wa misaada. Tulipata msaada katika kikundi chetu. Tuna kikundi kinaitwa Jiendeleze ambacho kilianza tangu mwaka 2007. 2008 tuliwezeshwa kiasi cha shilingi milioni 9 kama wanakikundi, halafu tukaanzisha hiki kilimo cha bustani kwa kiwango kikubwa zaidi. Halafu tulipata mwaka uliofuata nyongeza ya msaada tena wa pesa, tukaweza kununua zile pampu za kumwagilia, mabomba ya kumwagilia maji pamoja na pawatila ambayo tunatumia kwa ajili ya kubebea mizigo, kwa ajili ya kulima na hata kwa ajili ya kufanya usafi katika shamba.
Je, manispaa iliwawezesha hayo tu au kuna mengine iliyofanya kama elimu, mafunzo?
Kwa mfano tulishapata mafunzo ya kuhusu matumizi sahihi ya mbolea. Tulipelekwa kule Kibaha tukakaa muda wa wiki 2 tukipewa mafunzo kwa ajili ya namna ya kutumia hizi mbolea kwa usahihi zaidi. Lakini pia kule tulijifunza hata ufugaji na tumejifunza namna nzuri zaidi ya kuweza kutunza bustani yetu ili iweze kuzaa matunda na faida tuweze kupata ya kutosha.
Je, unadhani mafunzo yale ndio yamekufikishia kupata manufaa hivi?
Amenifikisha hapo kwa sababu sasa hivi tunalima bustani kwa ubora zaidi kuliko hata tukiangalia majirani zetu ambao mara nyingi wanakuwa wanapata shida. Pamoja na kwamba tunaendelea kupata misaada kutoka kwa wataalamu, lakini tunaweza sasa hata wenyewe kufanya kwa uzuri zaidi hata kabla wataalamu hawajaweza kufika.
Tupe changamoto ambazo unazipitia.
Changamoto zipo hasa zinazotusumbua sana. Wakati mwingine kuna wadudu, mlipuko wa wadudu katika mashamba. Yupo mdudu anasumbua nyanya sana, anaitwa kanitangaze. Sasa mara nyingi tumekuwa tukipata dawa ambazo wakati mwingine haziwezi kumdhibiti sawa sawa, na hivi huwa tunajikuta tunapata hasara. Lakini basi tunajitahidi vivyo kupambana. Hasa changamoto nyingine ni ile hali ya ukame, hasa wakati wa kiangazi. Mvua zinapokuwa zimekatika tunapata shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatusumbua. Tunajaribu kila mara kuchimba kule mtoni ili tuweze kupata maji, lakini wakati mwingine wakati wa kiangazi maji yanakuwa hayatoshi na huwa tunalazimika kupunguza kiasi cha eneo ili tuweze basi kwa yale kidogo na tunayopata tuweze kuendesha hiyo bustani.
Tuambie basi faida ambazo umezipata.
Nimepata faida nyingi. Kwanza sasa hivi naona maisha sio kama ilivyokuwa zamani. Lakini nimeweza kununua kiwanja, nimeanza kujenga nyumba hata haijakamilika, lakini naishi kwenye nyumba yangu. Na ninao watoto watatu ambao nimeweza kuwasomesha katika shule nzuri, na sasa hivi yule wa kwanza yuko anasoma kidato cha sita.
Lakini kuanzia shule ya msingi na shule ya sekondari amesoma kwenye shule hizi za kulipia hizi ambazo ni za watu binafsi.
Tunashukuru sana kwa mafanikio. Kwa hiyo unaiambiaje manispaa na Watanzania kwa ujumla?
Mimi manispaa naomba tu iendelee namna hiyo kutusaidia kama inavyokuwa karibu sana na sisi, iongeze nguvu kutupa misaada pale ambapo tunakuwa tumepata mapungufu, hasa kwa mfano kwenye shida kubwa ya maji hapa kwetu. Tungependa sana manispaa iweze kufikia namna gani tunaweza kupata maji ya kudumu ili kilimo chetu pia kiwe cha kudumu. Lakini pia ningependa kuambia wananchi wenzangu, hasa vijana, tusikae tu mitaani tukasema kwamba hatuna kazi, kwa sababu kama tunaweza kujishughulisha na shughuli za kilimo, mazao ya kilimo yana soko la uhakika kwa mara nyingi na yana bei ya kutosha. Kwa hivyo wakifanya kazi za ujasiriamali katika kilimo, tunaweza kuwa na kuondoa hilo tatizo la ukosefu wa kazi.
Tunashukuru sana.
Nyanya inayoitwa Eden F1. Hii ni nyanya inayozaa sana, inavumilia magonjwa na inakaa shambani kwa muda mrefu. Unaweza kuvuna tangu kuanza kuvuna mpaka mwisho inazeeka ni miezi 3. Kwa hiyo inaleta faida nyingi kwa mkulima. Hapa ni shamba langu la Chinese cabbage. Hizi ni mboga ambazo zinakomaa mapema sana. Ukianza kilimo cha Chinese cabbage, ndani ya mwezi mmoja na nusu unaanza kuvuna, sababu zinakaa kwa wiki 3 kitaluni, na tangu ukihamisha wiki 3 ni